Tuangazie taarifa nyingine kutoka huko mkoani Tanga ambapo naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi Tate William Ole Nasha ametoa muda wa siku 14 kwa uongozi wa mkoa wa Tanga kumaliza tofauti baina ya wafugaji wa eneo la Pingoni Pongwe na ofisi ya mipango miji.
Naibu Waziri Ole Nasha amesema pamoja na kwamba upimaji wa viwanja utaendelea, viwanja hivyo visigawiwe hadi pale maridhiano ya pande zinazopingana yatakapopatikana. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mambela kutoka Tanga.
Baadhi ya wafugaji wa eneo la Pingoni Pongwe jijini Tanga wakiwa katika kikao cha pamoja ili kumsikiliza naibu waziri mwenye dhamana ya kilimo, mifugo na uvuvi William Tate Ole Nasha ambaye yuko mkoani Tanga ikiwa ni siku yake ya pili ya ziara, ambapo pamoja na mambo mengine kubwa zaidi analozungumzia ni kutoa agizo kwa uongozi wa mkoa kumaliza tofauti iliyopo baina ya wafugaji hao na ofisi ya mipango miji ya halmashauri ya jiji la Tanga, alotaka jambo hili limalizike katika kipindi cha siku 14.
Kwamba ni vizuri wadau wakakutanishwa, wafugaji sawa, jiji, ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini vile vile wizara ya ardhi, lakini vile vile wizara ya kilimo, mifugo na uvuvi. Sawa, ikiwezekana kama kweli kuna mufilisi wa mradi wa maziwa Coast au basi ile kampuni, ni vizuri kukutana haraka iwezekanavyo, tukae meza moja.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga Daudi Mayeji amewataka wakazi wa jiji hilo kutumia ofisi yake bila woga wowote endapo itaonekana kuna ukwamishwaji wa kiutendaji kutoka kwa maofisa wa halmashauri hiyo.
Shughuli zote za kitendaji zinazofanyika katika jiji la Tanga ziko chini yangu, na hatupendi kuona kwamba mwananchi anakwenda na kurudi. Kwa hiyo ukiona kwamba hujaweza kusaidiwa, najua wataalamu wangu wameambia kwamba mfike ofisini. Kama utaona kwamba usaidiwi vya kutosha, njoo kwangu, mimi ni rufaa tena ya mwisho kwa watendaji wangu. Na kwa hiyo halitashindikana jambo lolote kwa wale wote ambao hawajapata hati zao.
Awali, kabla ya uamuzi huo kufikiwa, baadhi ya wafugaji wa eneo la Pingoni walipata nafasi ya kuzungumzia tatizo hilo.
Mapungufu yale, viongozi wetu nyinyi wa serikali na watumishi, tunategemea mtusaidie kutuondolea mapungufu, kutuboreshea maisha yetu.
Nashangaa mpaka hadi sasa hivi nanyang'anya wanangu sehemu ambao naishi vizuri, ninasoma vizuri na mimi nafanya biashara vizuri.
Mheshimiwa Waziri, wewe ndio utakayetuokoa au wewe ndio utakayetumaliza? Tumeleta kilio kwako, uangalie na usije ukatoa mambo mengine.
Eneo la Pingoni lililopo Pongwe nje kidogo ya jiji la Tanga lina ukubwa wa hekta 347. Nikiripoti.